Na Sheikh Idrisa, unajua mtazamaji inawezekana akawa anatazama tunazungumzia kipaji lakini haelewi tunazungumzia kipaji cha namna gani.
Naam.
Bi Haitham, tafadhali sana.
Nafikiri
Hebu naomba usimame hapa. Naomba usimame hapa.
Sheikh Ayubu, kwanza kabla hajaanza kuelezea kuonyesha watu ni nini alichonacho, tusimame hapa.
Huyu ndo bibie Haitham ambaye mtazamaji baba yake anamzungumzia.
Naam.
Anasema alikuwa anasoma dua ya kutoka chooni na ya kuingia chooni bila kufundishwa, lakini alikwenda kwenye kaburi la babu yake Mzee Mshauri bila kupelekwa na mtu.
Anaitwa Mzee Mshauri.
Ndo huyu ambaye tunaye.
Na Sheikh Ayubu akumbuke hapo hapo watazamaji kwamba huyu mtoto ana miaka 6 na wakati kaswida hii inatungwa na baba yake
Inakwenda 7 sasa.
Hajazaliwa.
hajazaliwa wala baba yake hajawatarajia kuoa.
Na hii picha unaiona mbele unaifahamu hii.
Naam.
Hebu nakupa dakika 3 ama 5 tuelezee huo mfumo mzima ulivyokuwa. Toa sauti tukusikie. Karibu.
Naam.
Hiyo iliyoko juu ni placenta ambayo inakaribiana na embryo. Hii mnayoiona ni embryo, kwa jina lingine inaitwa formed part. Profesa Keith Moore alielezea huu mfumo akasema, the zygote differentiates into two parts, the formed part and the unformed part. The formed part is known as embryo and the unformed part is known as placenta.
Tuonyeshe na fimbo. Naam, utakuwa unagusa tu usigonge. Naam.
Anasema kipande hiki cha nyama kinajigawa mara mbili. Sehemu moja inajulikana kama formed part, ni sehemu inayoendelea kuumbika ambayo inajulikana kama embryo, na sehemu ya pili inajulikana kama unformed part, ni sehemu isiyoendelea kuumbika wala kubadilika. Sehemu hii inajulikana kama placenta. Nafikiri hapo tunaelewana vizuri.
Naam, naam, bila shaka kabisa.
Bila shaka, bila shaka tupo vizuri, wanafunzi wako tunakufuatilia.
Kabisa kabisa. Naam.
Mtazamaji, bila shaka naona peni na karatasi hapo. Hiki kinachofanywa hiki sisi wengine tumekisoma darasani, lakini binti huyu hebu tuendelee. Naam, tuendelee.
Naam.
Profesa Keith Moore siku moja anakuja anasoma Qur'an, kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anasema ma faradna fil kitabi min shay'in, hatujaacha chochote nje ya hiki kitabu. Mwenyezi Mungu anasema fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Allah anasema kwa hakika sisi tumeumbeni nyinyi mwanzo kutoka kwa mchanga, kisha kutoka kwa mbegu, mkawa kipande cha damu, mkawa kipande cha nyama, ambacho kipande hiki cha nyama kinajigawa mara mbili. Sehemu moja Allah ameita mukhallaqa, ambayo inaendelea kuumbika, na sehemu ya pili Allah ameita wa ghairi mukhallaqa, ambayo isiyoendelea kuumbika. Wao wanasayansi wameita placenta.
Kumbe wanasayansi wakati hilo wanalizungumza, Allah alishalizungumza. Tuendelee. Placenta ile pale.
Allah ameita placenta. Ikaja swali la pili, Profesa Keith Moore anajiuliza, anasema how did Muhammad have known the fact that the zygote differentiates into embryo and placenta?
Ndio.
Alijuaje Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kipande hiki cha nyama kinajigawa mara mbili? Sehemu moja inajulikana kama embryo na sehemu ya pili inajulikana kama placenta. Alijua vipi?
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV 2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV 2, mwongozo wa maisha.